Ishi bila wasi na Red Relax kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red.
Vodacom, power to you.
Jumamosi ya Oktoba 28, 2017, mchezo wa kihistoria wa watani wa jadi kati ya Simba na Dar es Salaam Young Africans utachezwa uwanja wa Uhuru Dar es Salaam. Hiyo inatokana na uwanja wa Taifa bado upo katika matengenezo hadi mwezi Januari. Kuelekea gemu hiyo, naomba nikukumbushe takwimu muhimu kwa timu zote mbili. Tokea Aprili 19, 2014, Simba na Yanga katika ligi kuu zimekutana mara 7 na kesho Oktoba 28, 2017 itakuwa ni mara ya 8. Katika gemu hizo 7, Simba amefanikiwa kuifunga Yanga mara 2, wakati Yanga amefanikiwa kuifunga Simba mara 2 pia, huku game 3 wakiambulia kutoka sare. Klabu ya Dar es Salaam Young Africans ndio itakuwa wenyeji wa mchezo wa kesho, lakini mara ya mwisho Yanga walicheza na Simba katika mchezo wa ligi kuu Oktoba 25, 2017 uwanja wa Taifa Dar es Salaam, ambapo kwa sasa upo katika matengenezo, na Yanga walipoteza mchezo huo kwa kufungwa magoli 2-1. Ukiachilia mbali upinzani wa gemu ya Simba na Yanga, lakini kesho uwanja wa Uhuru kivutio pia kitakuwa ni mshambuliaji wa Yanga Ibrahim Ajib aliyejiunga na timu hiyo akitokea Simba. Ajibu Oktoba 28, 2017 atacheza dhidi ya Simba kwa mara ya kwanza katika mchezo wa ligi kuu baada ya kuiama Simba, kama ambavyo kiungo mpya wa Simba raia wa Rwanda Haruna Niyonzima atakavyokuwa anakutana na timu yake ya zamani ya Yanga kwa mara ya kwanza katika ligi kuu toka iame mwaka huu. Kesho kocha wa Simba Joseph Marius Omog raia wa Kameruni anaiongoza Simba dhidi ya Yanga akiwa hajawahi kupoteza mchezo wowote dhidi ya Yanga toka majiunga na Simba mwaka 2016. Je, kocha wa Yanga Joseph Lwandamina atavunja rekodi ya Omog?
Millard Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia. Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.